Tuliweza kuwashirikisha vijana hawa ili wawe ni chachu ya kuweza kutoa taaluma kwa jamii husika iliyoko nje ambayo hawana taaluma, ikiwemo vijana walioko mitaani, lakini vile vile hata vijana walioko katika taasisi zetu za elimu, ambayo inaonekana ni changamoto kubwa ambayo inatukabili katika jamii yetu.
Mimi binafsi yangu nilipata tabu sana katika kipindi cha utumiaji wa madawa ya kulevya na nilihangaika sana kwa waganga, mahospitali, nilifika mpaka Lutindi kule bara, nimefika sehemu mbalimbali Muhimbili, lakini sikuweza kupata nafuu. Lakini baada ya kuanzishwa hivi vituo vya upataji nafuu sober house, niliamua kwa hiari yangu, kwa sababu nilichoka sana kutumia madawa.
Kwa sisi tuwe walimu na zaidi sana tuwe kipaumbele kutoa taarifa katika vyombo vya dola, hususan polisi, pale unapoona watu wanafanya biashara hii, ili kunusuru kizazi hiki. Sisi vijana ndio tunategemewa baadaye tuje tuwe viongozi.
Toka kuanzishwa kwake, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tumepata jumla ya vijana 66 wameweza kupata mafunzo hayo, na kati ya vijana hao leo watahitimu vijana 15 ambao tutapenda wapatie vyeti, na kulingana na muda tutatoa vyeti kwa vijana wawili tu wakiwawakilisha wenzao 15.